Nzuri, sio kuthibitisha, yani lazima waoneshe kwamba bana mechi ijayo Vice Yanga. Sio mzuri, lakini ingekuwa wao ndio wenyeji lazima ungana wao ndio wanaweka lile bango juu. Lakini ya juzi sababu ilikuwa Yanga waligomea kwa promotion, ndio maana hata bodi nao walibidi waivae wao bodi, lakini sio kuivaa peke yao, waombe na support kutoka kwa Simba. Lakini sasa hivi kwamba bodi wanaitambua mchezo namba
84.
184, pia na wanatambua kwamba nani mwenyeji ni Yanga. Ndio maana akaandika uwanja ni wapi? Benjamin Mkapa, na lazima ivae promotion, ai promote. Kwa hiyo Simba hata sipoposti wala sikustushi. Tarehe 25 mechi ipo, watakuja tu kwa sababu sio amri ya TFF wala bodi ya ligi. Nashukuru, hali mzuri.
Ricardo, vipi kuhusiana na Feisal? Dili limeisha?
Jamani, ndio mimi sote naambia watu, sasa hivi hizi siasa zimeisha, hizi siasa. Feisal ana mkataba na Azam FC. Maana yake ungesikia mazungumzo kati ya klabu na klabu hapo ungesema kweli. Hakuna mazungumzo ya mchezaji na klabu ikiwa bado ana mkataba na klabu nyingine. Sasa watu wengi jua wamekuwa wanalishwa na matango pori na viongozi. Na sana vijana wapya wanakuja katika tasnia hizi za kutangaza hizi. Wamekuwa na miemko sana. Kwa nini miemko? Wamekuwa hawajui siasa za mpira wa Tanzania. Sasa sisi ambao wa kitambo tunajua, yaani wa Tanzania sisi tuna uwezo wa kutunga story ili ije kuharibu story nyingine. Kisha mzuri. Mchezaji kasaini miaka 3. Umebaki mwaka mmoja. Hakuna sheria yoyote duniani inaruhusu mchezaji mwenye mwaka mmoja azungumze na klabu nyingine. Ila ipo option labda ikuruhusu klabu yako baada ya kusikiliza sasa ofa kutoka klabu nyingine, wakuruhusu uongee nao sasa klabu ili kwa ajili ya kunegotiate mambo yako mwenyewe binafsi. Sawa mzuri? La sivyo hakuna chochote hicho. Sawa mzuri? Mfano kama Wizi wa Liverpool yule. Baada ya kuandika barua akataka kuondoka, wakamkubalia Bayer Leverkusen. Yeye ndio akaongea, baada ya kukubaliwa akamwambia atafute timu. Yeye baada ya kuongea na Liverpool wakaelewana, akaambia Liverpool nendeni Leverkusen, wakapeleka ofa yao, wamezungumza, shughuli maisha. Lakini la sivyo hakuna hiyo sheria, utafungiwa tena. Lazima ufungiwe hiyo sheria. Kwa hiyo hakuna chochote kinachoendelea kwa Feisal brother. Hakuna chochote kwa sababu bado ni mchezaji wa Azam. Labda sasa kuanzia msimu huu, msimu unaokuja huu kwa Januari sasa ndio ukisikia tetesi yote ya Feisal labda kwenda Yanga au Simba, inaweza kaenda mashiko. Kwa sababu gani? Anabakisha miezi 6 mkataba wake kama hatosaini Azam. Kwa hapo anakuwa na haki ya kuongea na klabu yoyote. Lakini sasa hivi labda usikie mazungumzo ya Azam FC na klabu nyingine, sio mchezaji na klabu, hakuna kitu kama hicho, sababu bado ana mkataba na Azam FC wa mwaka huo mmoja, full stop. Kwa hiyo msichanganyikie watu jamani, acheni hizi propaganda, hizi ni propaganda tu. Labda Azam mwenyewe amua kumuuza au mtoka mkopo, Azam mwenyewe, lakini hakuna mazungumzo ya klabu na mchezaji, si sheria. Na wakisikia Azam na wakijua kufuata sheria kweli, zitafungiwa vilabu vyenu. Nimemaliza, hali mzuri.
Ricardo, vipi kwenye kikao walizungumzia kuhusiana na CRDB Confederation Cup finali? Manake Yanga wamesema pia hawachezi mpaka watapolipwa hela zao za ubingwa miaka 3.
Wewe ushinda kuelewa. Unajua yale yalikuwa ni, unajua kwa vipi yale? Yaani yale mfano hivi, nakupa tu mfano. Umegombana, mimi nakutoa mifano tu mizuri tu ya kimahaba. Umegombana na mke wako. Labda shida umechelewa kurudi saa 8. Basi ule ugomvi utaleta mambo mengi. Sio nzuri eh? Mambo mengi yataleta jua. Tu ila kula, vitu vingi vitaleta. Lakini mkishaombana tu msamaha, yote yale yanaisha. Lengo ni nini? Ni wewe, kumbe lengo ni wewe tu kuchelewa kurudi nyumbani. Ndio lengo lilikuwa ni hilo. Lengo la mambo yote haya ni mechi tarehe 15 tu ambayo Yanga kuitaka kucheza. Ndio lengo. Ndio akaleta yote hayo. Kwa hiyo kwa nini yote akaleta? Baada ya huyu kulalamikia ile jambo na hakupata haki ya kusikilizwa, ndio akaleta mengine unayaona. Sababu nao itakutumia nguvu. Mfano ilikuwaje? Waliitwa, waliambiwa kae wenyewe kwa wenyewe kabla ya kwenda kwa juu. Kaeni wenyewe kwa wenyewe myamalize. Wakaitwa na Yanga na wakakaa na bodi ya ligi, nakumbuka vizuri. Kuna mambo wakakubaliana mle ndani wazungumze vizuri tu. Sasa CEO alivyotoka pale akachagua engo ya kuzungumza. Kuna mengine ya kufanya kuyazungumza.
Sio alizungumza matakwa ya Yanga.
Yaani akachagua engo ya kuzungumza. Yaani engo kama ya kuwa favor wao. Sio masikilizano kama waliofanya ya yani sio Sio kikao chote.
Kikao.
Kwenye kikao kuna Yanga amechagua ya kuzungumza yeye.
Kuweka wao salama.
Moja hapo kama kuonesha Yanga amekubali kucheza mechi tarehe 15. Hicho ndio ambacho kichouma Yanga hicho. Mbona hayakuwa matakwa haya? Mbona unaongea matakwa haya mengine umeacha? Ndio Yanga nao wakaita press nao wakashambulia sasa kama mbwai na iwe mbwai, ndio wakaita sasa mpaka na mengine ambayo CRDB huko. Mpaka na kutaka kugomea na mchezo wa nini wa finali. Ushafahamu vizuri eh? Lakini lengo lilikuwa tarehe 15 tu. Lakini baada sasa ya kusikilizwa sasa, kukaa kusikilizwa tarehe 15 mchezo kuwekwa mguu kati, na kuna baadhi ya watu wale wataka wao wameondolewa. Why not? Watacheza mechi zote. Sana mechi Jumatano sio na Prison watacheza, na nani nyingine watacheza, na finali watacheza, na Simba pia watacheza.
Wanacheza na Prison. Jiji.
Makijua baada ya Simba kwa finali Zanzibar, sio maana yake?
Ndio, tarehe 28.
Jumatano inakuwa ni tarehe 25, si ndio? Alhamisi 26, 27, Ijumaa 28 wana Singida finali.
Jumamosi. Ricardo, la mwisho kwa Aishi Manula. Neno lako kwa Aishi Manula.
Lipi sasa? Yaani ni
Safari yake ndani ya Simba zimekuwa imefika safari yake ndani ya Simba imefika ukingoni.
jambo lipi sasa?
Kumekuwa na maoni tofauti, wengine kama wanawataki Simba kumfanyia fair Manula, kuna wengine wako upande wa Simba kwamba sawa sawa Manula mlichomfanyia. Neno lako ilipi kwa Aishi Salum Manula?
Hapo watakiwa wajifunze tu wachezaji, watakiwa wajifunze tu wachezaji kwamba hivi vilabu havina urafiki. Kwa hiyo wakati wao wanakuwa hapo kwenye piki na wao wasio na urafiki nao. Ukija upande wa maslahi, bora urudi nyumbani kwa kauli ya tumeshindwana mezani. Sio nzuri kuliko kurudi, yani kuliko kubaki afu ukikandamizwa kwenye haki yako. Umeona hao Simba wameona kwamba wameangalia haki yao, kwamba wamekosa imani na Manula, si ndio? Tena mechi ya tarehe ngapi ilifungwa 5 ile, ndio imani nao, imani naye wamekosa naye pale. Maneno mengi yametokea mpaka leo kimemkuta hichi. Maana yake na wao wanatakiwa wacheze kama wachezaji wakati wako kwenye piki pale, wasiwe na urafiki wala na imani na vilabu. Wanatakiwa waangalie master yao kinaga ubaga, kwa sababu likipinduka jahazi hawa wanaga huruma nao. Sio, mfahamu vizuri? Hata mashabiki nao wanafiki waona hivi. Kuna muda hata kusikia mtaji anadai haki yake wakamtukana, wewe nini wewe si nini nini. Afu hapo wakiambia bwana mtaji kafungisha, wanaungana viongozi wao kumwataki nani? Kwa hiyo watakiwa fahamu kabisa, mnakwenda kwenye hivi vilabu chochote kile, ukiwa kama mchezaji una mapenzi na hicho kilabu, unakwenda kufanya nao kazi, kazi ambayo mawili, wakiipenda wakusifie, wasipoipenda wakuponde. Sasa wakati wanaipenda ndio muda na wewe sasa pale kunufaika zaidi, ili wakija kukuponda tayari ushanufaika na wewe. Ndio kubwa la kushauriana hilo, la kumshauri na kumwambia tu kwamba waache mapenzi na urafiki na viongozi wa hivi vilabu ama na hivi vilabu, wafanye kazi, kwa sababu wao wakifika muda wote wa kuamua kusema nyuma zigeuka, hawaangalii mbele, wanakurudisha nyuma. Nafikiri umeona msimu huu Manula ndoto zake nyingi sio kama zimekufa, ni zimefifia. Maana kuna kufa maana ukiwa ndio upo kabisa, zimefifia. Maana yake zimefifia vipi? National team na mfano una AFCON ipo hapa.
Chani.
Kuna AFCON ipo hapa, kuna mtihani kidogo kwake. Sababu hachezi, si ndio? Lakini goalkeeper mzuri tena uwezo mkubwa, lakini klabu imekuwa haina tena imani naye. Na hata hivyo hivyo kwa hachezi kwamba yaani imani naye. Kwa hiyo sidhani pia kama ni sahihi naye kwake kubaki tena Simba, kwa sababu ushakuwa na imani naye tena. Sababu mwanadamu lazima ukosee. Kuna siku waweza kule kaja kule kana Yanga hapa ikapiga Mbagala Manzese imo. Sio mfano kama ile mechi ya kwanza ile ya Simba na Yanga ile alifungwa goli Simba ile goli. Ile foul ndo Manula kaifuata kule Manula nje ya goli kaifuata akarudisha ndani afukamba. Sio ingekuwa ndo yale yale tena. Sio maana yake uzuri kaifuata nani? Kaifuata nani leo Kamara. Au juzi na Singida ile ndo Manula ni touch kaiweka pale mtu kaipress imo. Singekuwa ndo yale yale brother. Sio maana yake? Kwa maana yake sehemu yote ambayo ushakosa matumaini, ushakosa imani na wewe, si salama tena kwako. Si salama tena kwako. Na mara nyingi wanga hata unavyoona kijua hata Ulaya, hata Ulaya. Ukiona tu kuna mkwaruzano kati ya klabu na mchezaji, mchezaji huyo hawezi kudumu hapo, lazima aondoke. Kwa sababu haiwi sehemu salama tena. Ndio maana wazungu wanapokuambia bana hatukuhitaji, maana anamaanisha kweli. Usigande hapo. Maana utakuwa sio sababu, reserve utakuwa nakakula kama unafahamu kwa sababu watu hawana mpango naye tena. Wazungu wako live kabisa. Kuna fikiria, angalia tu mustakabali mwingine, Na pia ajue thamani yao. Wanapokuwa na thamani bora, waitumie thamani, waache urafiki na viongozi. Viongozi hawana urafiki na wao pindi inapotokea maslahi ya timu. Wanaangalia timu inafanikiwa, hawaangalii mchezaji tunamlea vipi. Yes, ndio hivyo tu.
Neno lako kwenye uchaguzi wa TFF la mwisho.
Hadi tunatoa damu sasa. Hadi tunatoa damu.
Uchaguzi.
Uchaguzi mimi sina neno lolote. Mimi ninachotaka tu, mimi sioni ubaya kwa rais wetu, Rais Karia. Sioni ubaya. Yaani sioni ubaya kabisa. Sizungumzi haya, mimi sababu sina maslahi naye yote. Kusema labda na tiketi na okota, hapana. Nazungumza haya, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yaani ni president ambaye ana mafanikio makubwa sana katika nchi yetu hii, kuanzia ngazi ya vilabu mpaka timu ya taifa, vijana, wanawake mpaka wanaume. Ukisema na hata utaratibu wa wadhamini kuja, tumeona mabilioni yameingia ya Azam TV, NBC, tumeona CRDB, makombe kubadilishwa, vitu vingi sana vimekuwa vya kisasa. Hata ranki ya ligi yetu imefika kuwa kubwa, timu zinafika marobo finali, mpaka finali tunacheza kupitia ndani ya miaka 8 ya uongozi wake Karia. Isipokuwa tu ni mshauri tu kama mzazi, kaka, mjomba, kwamba uadilifu tu ndio mkubwa. Huenda yeye akawa mwadilifu, lakini anauamini wakawa wanamwangusha. Unapokuwa unapopewa dhamana ya kuongoza kitu, sio kwa ajili ya watu binafsi, kwa ajili ya watu wote. Na kwenye haki simamia haki. Mimi nafikiri TFF kinachoangusha nicho tu kwenye haki pale, mara nyingi waga hawapendi kusimamia haki. Sio kama hawapendi.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.